Sawa. EDOKU MWEMBE,
Yep.
matarajio ni makubwa, amesema hivyo.
Mm.
Kocha huwezi ukamzungumzia kabla hajaanza kazi.
Yeah.
Amezungumza kitu cha maana George kwamba kile alichokifanya kule alikuwa na quality ya wachezaji ambao alikuwa nao. Sasa hivi anakutana na wachezaji wengine, tusikitarajie moja kwa moja. Tunaanza kumpa kipimo kocha huyu kuanzia wapi? Tunampima kuanzia wapi? Baada ya mechi ngapi pengine?
Ah, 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 kwa mpira wa Tanzania kwa ninavyofahamu, Ahmadi anaanza kupimwa siku ya kwanza tu, pambano la kwanza tu la Simba.
Baada ya wakati gani?
Sisi mashabiki wetu hawana uvumilivu, wachezaji, makocha wanapokuja wapya, sio mashabiki tu, mashabiki na viongozi.
Yes.
Anapokuja kocha mpya, mechi ya kwanza ukishapigwa tatu, yanaanza maneno. Anapokuja mchezaji mpya, siku ya kwanza huja perform, yanaanza maneno. Demand ya hizi timu ingekuwa ni huko cost biashara sawa, lakini demand ya Simba na Yanga ni kubwa sana sana sana. Mimi wasiwasi wangu, siwezi kusema wasiwasi, bara la Afrika limetawaliwa sana na makocha kutoka Ufaransa, Serbia, hatuna makocha
Ubelgiji.
Yes.
Ubelgiji, hatuna makocha wengi kutoka Spain.
Spain.
Waliwahi kuja makocha kutoka Spain hapa, benchi zima la ufundi kwenda pale Azam, ndo walikuwa Spanish wa kwanza, walifeli.
Azam. Azam, yes.
Na katika timu nyingine kubwa mbalimbali barani Afrika sijasikia zikiwa na makocha wa Kihispaniola. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni adaptation ya kocha na soka la Afrika. Unapofundisha Getafe, sijui Real Madrid, kila kitu kiko smooth. Facilities nini nini na kila kitu. Au makocha wa Serbia, makocha kutoka Brazil, kutoka Ufaransa, huku ni kama kwao, wakina Micho wanajua nini to expect. Disappointment za wachezaji, viongozi na
Viongozi.
Infrastructure,
yani infrastructure, kila kitu. Sasa kidogo akija apunguze uzungu na haraka haraka adapti mazingira ya soka la Afrika. Hilo ni muhimu sana, kwa sababu kuna makocha tunawajua kina Kondicho kina nani, wale wazurulaji washazoea. Wakienda sehemu washajua kwamba tunaweza tukafikia hoteli mbaya, hawana shida. Na ndio maana mara nyingi akiama akitoka labda Villa ataenda Yanga, ataenda Simba, ataenda sijui utamsikia yuko Kaizer Chiefs wapi, yani Afrika hapa panazurura kama micho. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa sababu ni mara yake ya kwanza kuja Afrika, hii ndo kidogo inanipa wasiwasi. Kama alikuwa amezurura nchi tatu hivi za Afrika, unajua kabisa huyu ashaanza kuwa mwenzetu.
Atakuwa anajua jua mambo ya Kiafrika Afrika.
Lakini kutoka katika kule alikotoka, hata nchi za nje alizokwenda yeye nje ya taifa lake kama China wapi, bado uchumi wao uko juu sana, kila kitu kiko smooth.
Kujua
Kwa hiyo changamoto yake ya kwanza kabisa ni kuadapti Afrika kwa mara ya kwanza.
ya kwanza.
Kuna kitu ambacho wengi watakuwa na kitazama kwa jicho la tatu. Kila taifa lina utamaduni wake, kila kocha ana behavior zake. Kwa makocha wa Kispanish, kwa nyinyi ambao mnawafahamu, nawaangalia kina Pep Bagdile, nafikiri wale makocha wa Kispanish wale wanapozipewa timu huwa kuna vitu gani ambavyo huwa mna vinoti mnaona kama vinashabihiana shabihiana kabla ya kwenda kuungana na mdau ambaye yuko kule nchini Hispania na amekuwepo huko kwa zaidi ya miaka 10, atueleze tabia hasa za makocha wa Kispanish ziko namna gani katika ufundishaji. Nasri, tuanze na wewe kwanza.
Nafikiri kocha yoyote anapenda kusikilizwa, anapenda kuwa na kundi la wachezaji ambao wenye nidhamu, kila kitu ambacho anakipanga kwa 100%.